Mpenzi wako huyu. Vi? Unanisaliti? Unanisaliti mimi?
Oh, wanangu, tumemkosa.
Basi kama tumemkosa, apigwe huyu huyu.
Nukta, nukta, nimechoka. Nukta. Nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta nalia. Nimekupa penzi safi, nikakupa thamani, we ukanirudishia maumivu yasiyo na imani. Ahadi zako zimekuwa upepo.
Ah, kaka samahani, sikukuona nikakumwagia maji bahati mbaya.
Natembeaje hivi hivi nimeloana, natembeaje hivi hivi hivi? Natembeaje hivi?
Basi njoo nikubadilishie shati ndani. Mume wangu.
Mume wako.
Mke wangu, kwa nini umechelewa kufungua mlango?
Ah, tena afadhali umekuja mume wangu. Mama France alikuja kukuulizia kuwa nyumbani kwao na matatizo.
Ameniulizia?
Ndiyo.
Kuna shida gani?
Sijajua, ingekuwa ni vyema zaidi ukawahi kwenda kuwasikiliza kuna tatizo gani.
Basi sawa, ngoja nimfuate.
Aya, bye mume wangu, safari njema.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Karibu mchungaji. Karibu ukae.
Asante sana. Asante sana. Mama, nimepata taarifa kwamba umefika pale nyumbani, ulikuwa unanitafuta na ndio maana moja kwa moja nimeweza kufika hapa ili niweze kukusikiliza kama kuna shida gani.
Hapana, sijaja.
Hujaja?
Ndiyo.
Nimeambiwa kuwa umefika pale nyumbani, ndio maana nimekuja hapa kukusikiliza.
Mbona sijafika huko?
Basi sawa, hamna shida. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa kutupa uwezo huu wa kuweza kufika mahali hapa. Tunaomba Mungu utubariki kwa siku hii ya leo. Ni jioni hii ambayo Mungu tunaomba ukawe pamoja nasi ili tuweze kuiona kesho yetu kwa sifa na utukufu wako. Tunaomba na kuamini kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Basi mama, nashukuru. Ngoja mimi nifike nyumbani, basi mbaki salama hapa nyumbani.
Amina baba mchungaji, ubarikiwe sana.
Asante sana, asante
Karibu sana siku nyingine mchungaji. Wasalimie sana nyumbani.
Mm.
Nimechoka. Nukta. Nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta. Niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta
Cuthbert, naomba unisamehe. Sikukusudia nilichokifanya, ilikuwa ni bahati mbaya mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Naomba unisamehe kweli, siwezi kurudia tena. Najua nimekosea, ndio maana nimekuita hapa nikuombe msamaha. Mimi bado nakupenda, naomba unisamehe. Kweli sitarudia tena nakuahidi. Sasa mbona umekaa kimya unijibu? Naomba unisamehe kweli. Naomba nisamehe, sitarudia tena. Nisamehe, sitarudia tena, mimi bado nakupenda.
Kuuliza swali.
Niulize.
Je, unanipenda mimi kweli?
Ndio, mimi nakupenda.
Sasa kwa nini umecheat na rafiki yangu? Kwa nini umenisaliti na rafiki yangu? Yaani ni mtu wa karibu sana.
Naomba nisamehe.
Haujui kama umeniaibisha yani.
Naomba nisamehe, sitarudia tena kweli, mimi bado nakupenda.
Maana wewe ni jamaa wangu ambaye tunafanya mishe nyingi, mishe za karibu.
Najua.
Na wewe pia ni mwanamke ambaye ninayekupenda sana. Yaani hamna mwanamke mwingine yoyote ambaye nampenda zaidi yako. Si unajua iko kitu?
Ndio, mimi najua na mimi nakupenda.
Nukta. Naweka mwisho bila kurudia. Moyo wangu nautuliza hata kama naumia.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Naomba nikuulize swali.
Bila shaka unaweza ukauliza.
Sadaka ya leo umepata shilingi ngapi?
Sadaka ya leo?
Ndiyo.
Mke wangu, kazi ya Mungu ni wito, sio sadaka. Kazi ya Mungu ni wito. Mimi nafanya kazi ya Mungu ili Mungu aweze kunibariki. Mengine Mungu atanipatia baadaye. Mimi sifanyi kazi kwa ajili ya sadaka, mke wangu.
Sasa unategemea tutaishi vipi bila pesa?
Mke wangu, kazi ya Mungu ni wito. Mimi nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama wito. Mengine Mungu atanilipa hapo baadaye.
Mungu atakulipa?
Mm.
Sasa tutaishi vipi bila pesa?
Nisikilize nikwambie mke wangu. Sio kwamba kila anayetoa neno la Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya pesa. Hapana. Mimi natoa wito kuwafundisha watu wamrudie Mwenyezi Mungu ili wapate kwenda mbinguni. Mimi sifanyi kazi kwa ajili ya pesa. Unaona, Mwenyezi Mungu hapo baadaye atanilipa kwa hiki kizuri ambacho nakifanya cha kuweza kuwafundisha watoto wake au watu wake wa Mungu.
Wangu nauokoa hata kama naumia.
Mke wangu. Mke wangu.
Nukta. Nimechoka, nimechoka. Nukta. Nakupenda, nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta. Niache, nimefika mwisho.
Sister. Sister.
Shoga yangu, yule si bwana wako? Yaani mimi nilikwambia hawezi kuwa na wewe tu. Wanaume.
Unajua kama wewe ni mpenzi wa mtu? Eh? Unajua kama wewe ni mpenzi wa mtu, kwa hiyo umesimama naye hapa. Mnafanya nini hapa? Eh? Unanibia mimi mpenzi wangu wewe dada? Eh? Kanizidi nini huyu mimi? Kanizidi nini mimi huyu wewe? Eh? Umfuata nini hapa? Ha, dada malaya wewe.
Yaani shoga yangu haiwezekani. Yaani ningekuwa mimi huyu mwanaume haiwezekani anakuchiti hadharani hivi. Ha, fanya kitu hapo.
Malaya wewe dada wewe. Unanipiga? Unatakaje?
Nukta, nukta, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta nalia. Nimekupa penzi safi, nikakupa thamani, we ukanirudishia maumivu yasiyo na imani. Ahadi zako zimekuwa upepo, maneno yako matamu, lakini ni sumu moyoni. Mungu
Mambo vipi?
Kama kaa Nyama.
Kama kawaida. Bwana sielewi hapa. Vipi huna hata hela hapo, kuna tambo nikuachia hapa chap chap mnao.
Tambo gani tena?
Hilo hapo hilo.
Mtambo.
Eh.
Linaendaje sasa hivi?
Hilo huna hata 100 hapo chap chap. Niende hata nikaishi hapo. Fanya nipate 100.
Ngoja kwanza tulione kwanza mtambo.
Alikuwa vizuri Samsung hizo. 100 tu mwanangu.
Tambo kali. Sasa?
Eh.
Sasa 100 kukupa uongo mwanangu.
Mzee, 100 kunipa uongo wewe?
100 kukupa uongo hapa na 60.
Ah,
Waishi na 60.
Hiyo ni Samsung kaka, zina gharama hizo.
Yeye kali mwanangu, sema 100 sifiki.
Wewe nichekechee 100 hapo, 100 haraka nikuachie niondoke.
Kama unachukua 60 fresh, mimi 100 uongo.
Ongezea hiyo 40 mkuu.
Ah, 40 uongo. Yaani nilionao ni 60. Tena nilikuwa na shida na tambo hapa. Unaona kisimu changu ninachokimiliki.
Kumbe una 40 na kisimu kidogo
Na simu kidogo. Kwa hiyo kama nakupa 60 fresh.
Ongezea hiyo 40 chap chap.
40 fanya biashara, nakupa 60 hapa hapa tunamaliza.
Hiyo sikia 60 mimi itanichinja sana.
Ipo 60.
Yaani itanichinja mkuu. Ongezea 40 sasa. Bwana itanichinja mno mkuu.
Shinayo tu hiyo hiyo.
Wewe ufanye unipe 100 hapo.
100 uongo.
Eh?
Uko 60. Yaani kama ni 60 fresh nakupa sasa hivi tunaondoka.
Ngoja.
Sasa unaenda wapi?
Eh?
Eh.
Wewe ngoja.
Yes, alo kiongozi.
Habari.
Salama, ise nimekupigia hapa ili kupata taarifa kama umesharejea kutoka nje ya nchi.
Oh, naongea na kijana ule wa biashara, sio?
Ya, ndo mimi hapa.
Nimefika hapa ilikuwa jana usiku majira ya saa 8 usiku ndio ndege imefika. Kwa sasa hivi tunavyoongea ndio niko nyumbani. Na hapa nimechukua document, niko napeleka kwanza ofisini pale, kisha baada ya hapa ndo nirudi nyumbani. Vipi lakini?
Niko poa. Nilikuwa nahitaji kuweza kukupatia taarifa zile ambazo wakati ulipokuwa uliondoka uliniambia nikuandalie dokumenti zote ili kusudi niweze kukupa maelezo ya kutosha. Kwa hiyo Ya, nilikuwa nahitaji kama tukipata muda basi jioni tukutane yale maeneo ya vinywaji kidogo pale tunapopataga juisi mimi na wewe, Walau tuzungumze kidogo, alafu nikupatie hizo document pia.
The document. Sawa sawa. Sasa kijana,
Naam.
Kuna shaka, ngoja nifike kwanza ofisini, alafu baada ya hapo utanitumia location wapi ambapo tukutane, lakini kwa sababu niko busy sana leo nitatumia muda mchache sana. Kwa nikifika pale nitakaa takriban dakika 30. Jitahidi uwe ushafika, kwa sababu ukichelewa utakuta nimetoka nimeondoka na mambo mengi kijana. Jitahidi.
Basi hamna shida, nitajitahidi sana.
Haya, basi.
Haya.
Mwanangu maisha.
Ah, mambo vipi?
Vipi hapo?
Kama kawaida.
Shwari.
Uko vizuri?
Kama kawa. Mwanangu sasa hivi onekani kitaa, shida nini?
Eh?
Shida nini onekani kitaa mwanangu?
Ngoja nikupe hiyo.
Afu umepoa mwanangu, shida nini?
Bwana nina msala ndugu yako. Hiyo juzi kati sawa? Si nikapita na dude tambo. Umeona? Tambo hilo bwana. Yalionikuta nimefukuzwa, nimetaka kufa. Sasa nimetoka hapo tena kuna mtu namuuzia wale jamaa kumbe wananikumbuka kwa yani hapa yani naishi kama ndege yani. Unajua kujificha ficha kuogopa kifo. Yani sielewi. Dude hilo. Nimetaka kufanya biashara jamaa wamenikuta wale waliofukuzia. Si wananijua? Ah, nimetaka kufa.
Mwanangu maisha kila siku nakwambia huu ni sio wizi.
Eh?
Chana wizi mwanangu.
Taishije sasa mtaani hapa?
Mbona tunapekecha tu?
Mbona dude hilo?
Ndio maana siku hizi onekani kitaa, kumbe mwanangu umepiga tukio huko.
Ah, bwana tafutwa kila sehemu, sina amani hapa.
Kwa sababu wanakusaka yani.
Na kama unavyoona nimetulia hapa stoki. Wale jamaa wamenikuta tena nafanya biashara, wametaka kuniua.
Hii kipengele hii.
Eh? Vipi lakini harakati?
Fresh unalisukuma ngapi sasa hapo?
Ile? Una hata 100 hapo nikuachie chap chap.
Ah, mwanangu wewe. Sina mimi tena.
Dude la gharama ile, sio? Ma Samsung manini sio?
Samsung naonaga tu mitandaoni kumbe ndio hii mwanangu. Mimi nimeishika mwanangu leo. Ah. Ila nakaa kwa dingi kisengo ule mpola hii. Ndio maana uonekani kitaa mwanangu.
Acha kabisa, wananiwinda vibaya mno huko.
Fanya upunguze kuiba mwanangu. Huu ni sio kuiba.
Tuishije?
Tunachoma ganja tu hivi taratibu mambo yanaendelea.
Kuna vitu hapo.
Waya leo ya moto.
Eh.
Ah. Na hiki kibaridi?
Eh. Una enjoy Maisha mafupi haya.
sana. Tuache na wizi. Tufanye mishe nyingine tu.
Mishe gani sasa? Sio hizo ndo zinatuweka mjini hapa.
Sema mwanangu.
Eh.
Tambo lenyewe tambo kweli.
Tambo dude hilo. Na utajiri hapo, utajiri ambao pembeni yake una kifo muda wote na uwawa.
Sema fanya ulisukume.
Eh, ndalisukuma. Nitafutie mteja. Mwenye hata 100 hapo. Inauzwa gari hiyo.
Najua madukani kuipata mpya hii.
Eh.
Kipengele yani. Kwa napita pita nikasema ngoja nimcheki mwanangu Masha hapa labda atakuwepo.
Nipo mwanangu.
Yaani nimekusubiria huko mtaani labda utokee kijiweni pale utokee mwanangu. Ah,
mtaani mtaniona saa hizi.
Sema ukilisukuma hiyo hamna ushahidi yani. Mimi sina ushahidi. Hapo sasa hivi wakikukuta hapo unalo kabisa kipengele kingine.
Eh.
Samueli! Samueli! Samueli!
Nambos, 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 nam.
Vipi kijana?
Wema.
Hebu unifungulie geti hapo. Nina haraka bwana. Fungua geti.
Sawa.
Alafu njoo.
Nambos, nambos, nambos.
Alafu Kuna vile vichanizi Chinese pale.
Naam, naam.
Vile pale.
Ndio.
Nimeona kuna wadudu wanaanza kuingia, hebu piga pale dawa.
Sawa.
Sawa, alafu kuna dawa nitakuja nao tuongezee ili isiharibike.
Ah, sawa bosi, haina shida, haina shida, haina shida.
Sawa? Ehe.
Ni
Basi
Fanye hivyo. Kuna lingine?
nachokomba jitahidi kuja nazo dawa, manake ni zinaliwa sana na dudu za Chinese.
yeah, nimeziona. Ujue takriban siku mbili sipo, lakini nimeziona tayari. Ngoja tuzifanyie kazi.
Sawa bosi.
Sawa. Hamna shida.
Basi hamna shida. Baki salama.
Sawa bosi. Sawa sawa.
Mimi basi inatosha, sitaki kuendelea. Mapenzi haya yamenichosha, siwezi kuvumilia. Nukta, naweka mwisho bila kurudia. Moyo wangu nautuliza, hata kama naumia. Nilikuwa nikisamehe.
Yangu karibu.
Asante mwana, nishakaribia.
Za huko utokako ndugu yangu. Na minyoosho tena.
Nzuri tu.
Hatujakuzoea hivyo akishua.
Maisha ndugu yangu.
Maisha yamekuwaje tena? Nipe habari.
Habari za huko nzuri, sijui za hapa wewe.
Kwanza umesweti ndugu yangu au nikufuatie soda?
Amna hata chana, usidhani nishashiba.
Ehe, niambie.
Na mengi hata sijui nikwambie nini.
Anzia hapo hapo kwenye hayo mengi, anzia hilo hilo. Ehe.
Mashida nianzie wapi ndugu yangu? Yaani nachoka pa kuanzia, nina mengi vibaya mno.
Kwanza bwana wetu wa jambo.
Bwana wake nani?
Yule anaitwa nani? Queen Kuni huyo huyo.
Ndo anayenichosha zaidi akili yangu hapa nilipo, nipo hoi kwa sababu yake.
Kunani?
Kuna nini wewe cha juzi ukikumbuki?
Ndio. Basi shoga yangu nikasahau.
Acha kabisa. Sijui utanielezea nini.
Ehe.
Sijui utanielezea nini nikamuelewa.
Wanaume. Mimi ngoja sasa nikwambie, ishia hapo hapo. Ngoja nikwambie, mimi kwanza huyo bwana sikumwamini toka siku ya kwanza unanitambulisha. Kwa nikupe story. Unamkumbuka yule bwana wangu wa chini pale? Story ilikuwa kama hivyo hivyo, kumfumania barabarani. Hey, mimi ngwambia kwani sasa hivi ni naye hata. Sikushauri huyo, sijui queen, sijui kunibeti.
Ndugu yangu kila nikijaribu kumwacha moyo wangu unanizia. Yaani sijui ameniloga yule kaka, yaani kila nikisema hapa na move on nashindwa kabisa, najikuta nampigia simu au namtumia text.
Mtoto mbaya wewe, unaongozwa na moyo.
Hivyo shoga yangu mimi nitatilia kazi ushauri.
Nani huyo anapiga?
Yeye mwenyewe awe nani?
Eh? Pokea, pokea, weka loudspeaker tusikie.
Kwa nimsikilize.
Halo baby,
Nakusikia.
mambo
Poa.
mzima?
Mimi mzima.
Eh, upo wapi sasa hivi?
Nakusikia.
Upo wapi sasa hivi?
Nipo kwa rafiki yangu.
Oh, nimekaa nimekumisi sana mpenzi changu licha ya changamoto nyuma, lakini nimekumisi sana mpenzi wangu, maana kupigia hii simu ili tuongee mpenzi wangu, tuyajenge kama inawezekana. Najua tumekorofishana hapo nyuma, lakini nimekumisi sana mpenzi wangu, mama wangu, bebi wangu, mpenzi wangu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio mpenzi wangu, mpenzi wangu. Mimi bila siwezi kabisa, maana nitakupigia hii simu mpenzi wangu. Nimekumisi sana kipenzi. Mbona sio
Nikumisi kwa kipi hasa? Kwa ulivyomtongoza yule dada mbele yangu au?
Ah, basi na jambo moja tu la kukwambia mpenzi wangu, naomba unisikilize kama utakuwa tayari.
Nakusikia, ongea.
Nahitaji appointment na wewe, nahitaji tukutane sehemu mpenzi wangu, kama utajali mpenzi wangu, sababu nimekumisi sana.
Sehemu gani? Na tuongee kuhusu nini?
Sasa tuyajenge kuhusiana na masuala ya nyuma, kwa sababu mwenzako nashindwa kulala, najua wewe ndio mpenzi wangu, wewe ndio kila kitu kwangu, kwa hiyo nashindwa kabisa kulala, wewe ndio mwandani wangu mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba tuyajenge, naomba tuyajenge mpenzi wangu, tuache mambo ya nyuma yaliyopita. Najua ndio kila kitu kwangu, wewe ndio mshauri wangu, wewe ndio kila kitu kwangu, bila wewe siwezi. Wewe ndio mshauri wangu, wewe ndio dereva kama dereva ambaye unaniendesha katika maisha yangu. Kwa hiyo naomba tuyajenge mpenzi wangu, nahitaji tukutane.
Aya, poa, ngoja nijifikirie, kama nitakuwa sipo busy tutakutana.
Kama hivyo mpenzi wangu, yaani furahia mpenzi wako ambaye anakupenda na kujali,
Nimeshasema nikiwa sipo busy tutakutana.
mbona ndio kila kitu, kila kitu, yaani na yeye ila.
Anajielezea.
Hey, kwamba siwezi kulala bila ila wanaume.
Eti mama yangu nakupenda sana.
Hey, baba yao huyu.
Kwa vipi shoga yangu akutane naye?
Hey. Wewe kwanza moyo wako unakwambia nini?
Mimi hata najielewa ndugu yangu. Hata sijielewi.
Maana
Ila nitamkazia raundi hii hata amini.
Mbona kama nataka kukusoma, unataka kwenda hiyo appointment wewe.
Nataka nikamsikilize.
Kumsikiliza huko vile una nguvu mbele ya yule mwanaume.
Shoga yangu mimi nitakaza, nataka nijue eneo la tukio tukakutana afu nijue nitafanya nini. Nitakuja kukuambia kila kitu.
Mimi nataka nikuone, nione wewe, sijui unaniambia mimi jasiri, mimi simba.
Utaona. Wewe subiri.
Ndo tuone hapo. Shogangu kwa kweli haya makubwa.
Basi poa ndugu yangu. Ngoja nirudi nyumbani, sio tena baba atarudi.
Kesho ndo usisahau umeniahidi kusuka lakini.
Basi.
Kwa unaniachaje ndugu yangu?
Jamani. Basi maana nipo kwenye simu, nitakulipia kwa simu.
Basi hamna shida.
Basi poa.
Haya, bye.
Haya, msalimie kaka.
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya, karibu.
Kuwa upepo, maneno yako matamu, lakini ni sumu moyoni Mungu.
Vipi mpenzi wangu?
Yes baby.
Najua hapa katikati tumepitia changamoto nyingi sana sisi kama wapenzi ambazo zilitugombanisha sisi kama wapenzi, lakini nimekaa chini nimejifikiria mpenzi wangu kuwa wewe ni mwanamke wa pekee sana ambaye unanipa furaha, unanipa matumaini katika changamoto mbalimbali. Nimeamua kuwa na wewe katika maisha yote kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unanipa furaha katika maisha yangu, ninakuwa na amani, unanipa ushauri mwingi sana. Kuwa ni mwanamke ambaye wewe unanipa faraja katika maisha yangu, mpenzi wangu.
Sawa, mimi naelewa kila kitu. Na nilikuwa najisikia vibaya sana kuwa mbali na wewe, yani kwa vile hatuongei, lakini sasa hivi tuko sawa. Mimi nakupenda na natumai tutapendana zaidi na tutakuwa sawa na mambo mengine yataendelea.
Nafurahi sana kusikia maneno hayo mpenzi wangu, kwa sababu ni mwanamke ambaye ukiongea jambo huwa unafanya kweli. Hivyo nimefurahi kusikia maneno yako mpenzi wangu. Nimefurahi sana kusikia maneno yako yani. Nakupenda sana Vi.
Sawa, nakupenda zaidi na unajua.
Sawa, lakini kuna surprise yako ambayo nimekuandalia mpenzi wangu.
Surprise?
Ndio baby, nimekuandalia surprise yako nzuri sana.
Surprise gani?
Surprise siwezi kukuambia ni surprise gani, lakini nimekuandalia kitu kizuri. Natumaini sana utakipenda, utakifurahia. Na mimi nikisema surprise huwaga sinaga kitu kidogo sana mpenzi wangu. Nakuandalia kitu kikubwa ambacho utakipenda.
Sasa mimi hivyo nakuwa na shauku, natamani kukijua, bora hata usingeniambiaga mapema.
Usijali baby, sio na haraka. Mimi si mpenzi wako.
Ndio.
Mimi si baby wako.
Ndio.
Kwa hiyo usijali, nakuandalia zawadi nzuri sana utaipenda nadhani. Kwa kuwa na amani mpenzi wangu.
Sawa, asante.
Habari yenu?
Salama.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Nafikiri nitakuwa sijakosea. V. Kama sijasahau ni V. Viana.
Ndio, ni mimi.
Umenikumbuka? Haunikumbuki? Oh. Naitwa Max. Tumesoma wote kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 7, wakati ambao ulihamia kwenye shule yetu huko Mbeya. Baada ya hapo mimi nikamaliza masomo nikaondoka, bati tulikuwa wapenzi na nimetumia muda mwingi sana kukutafuta ujue. Nafikiri leo kama Mungu ujue nimekuja katika eneo hili hapo, wakati nimekaa pale nikawa kama nakufananisha. Yule CV yule. Mzima lakini. Mambo yako vizuri?
Ndio, yako vizuri.
Nakumisi sana. Ila nje na hayo ningeomba tuzungumze kidogo. Usimhofie sana kaka yako. Kuwa na amani kabisa, kaka yako nafikiri ana shida. Shemeji yangu tutazungumza naye wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi ningeomba nizungumze na wewe.
Hapana, huyu sio kakaangu.
Sawa, maybe she just your friend, lakini kama tunaweza tukazungumza pia sio mbaya. Yes, sisi ni watu ambao tuna history na history waga haifi. Haifi kabisa, tuzungumze kama so what? Au sikia. Najua mlikuwa mna matumizi hapa mnatumia tumia na mtakria hapo mnachodaiwa, then nitakutafuta kwa wakati mwingine. Nafikiri wakati na kutafuta ndo wakati ambao nitapata hata wasaa mzuri wa kuchukua namba zako za simu na vitu vingine, kwa sababu nilipoteza.
Teza kabisa tupotezana. Shem, have a good night. Wakati mwema. Yeah. V. Love you so much. Nakupenda sana. Nategemea wakati mwingine nitarudi kwa ajili yako. Uwe na usiku mwema.
Tumetoka kuongea hapa mpenzi wangu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu? Au ananitambia mimi hapa? Yeye ni nani? Eh? Yeye ni nani?
Dainoma. Maisha ni magumu lakini bado tunapambana. Nukta nasema tena nukta, narudia nukta, bora niweke nukta, nimechoka. Macha kijana msumbufu sana, huku via penzi misukosuko pale, kumbe kijana machachari, ndugu wanamgeuka, marafiki wanapotea. Maisha ni vita, lakini ndoto hazizimiki kamwe. Kwenye ramani ya mafanikio nasimama, sina muda wa vilio. Wengine wachawi wa maneno na fitina, lakini siwezi kufutwa sababu Mungu yupo na mimi. Pavo nasema Dainoma. Maisha ni magumu lakini bado tunapambana. Nukta nasema tena nukta, narudia nukta, bora niweke nukta, nimechoka. Macha kijana pambanaji, hasalimu amri, licha ya kukosa kazi bado anaamini atatoboa. Watasema sana lakini muda utaamua, maana yupo
Hii familia. Hii mwanangu unaweza kukadeti na mtu ambaye ana mtoto.
Jamani, nauza nguo, nauza nguo, nauza nguo.
Pamoja bila uongo.
Wewe vipi hapo?
Safi buraza. Nauza nguo hizi hapa.
Unauza nguo.
Bei rahisi buraza. Na hii hapa, hii hapa, hii hapa,
Ngoja
Mimi nataka mimi nataka hii hapa, hii hapa ya kitambaa, ya kitambaa.
hii hapa, hii hapa inakupendeza buraza. Hii hapa. Ehe. Hii sasa na hii buraza. Mimi kule Kigoma kwetu ni designer. Hii hapa
Ndio.
Wewe ni muha?
inakupendeza. Ai mimi ni hii Baba Levo gusa.
Ndio.
Sawa sawa.
Zinaendaje hizi?
Hii hapa kwa kwani wewe, hii hapa shilingi 14,000. 14,000.
Bei ya mwisho
Kwa kuwa ni wewe buraza, ila buraza hii nguo ni kali, hii nguo ni kali hii. Buraza hapa unipe 12,000.
12,000.
Ila buraza unaona weusi weusi weusi. Ukivaa na hii buraza unapendeza buraza. Chukua utaniambia buraza.
Hapa unanifanyaje hapa?
Buraza sasa buraza wewe unaiona hii nguo ni ngumu, kagumu kama begi la Bob Marley.
Sawa.
Hii hapa sasa buraza unipe 28,000.
Punguza hasira, punguza hasira tuzungumze bei
28,000 buraza.
Taratibu mua,
sasa.
Buraza,
mua, mua taratibu.
Punguza hasira.
Tulia do, tulia, ona.
Taratibu mua.
Sikia, sikia, ona, sikia.
Punguza hasira.
Taratibu.
yenyewe inaonekana wateja.
Shingapi hizi zote full
Ndio, taratibu mua.
Kwa buraza, kwa kuwa ni wewe, wewe unaonekana mustaarabu.
shingapi zote? Ndio.
Mimi na kujia kutokana na wewe jinsi ulivyo. Buraza wewe utanipa 20,000.
Kwa hiyo si wengine sio wastaarabu mua.
Sasa buraza wewe nimekuambia bei rahisi buraza hii.
Taratibu mua, mua.
Vyeusi buraza.
Unasikia mua? Hebu tufanyie
Taratibu, taratibu.
Nimetoa mbali buraza.
bei ya jumla.
Haina shida. Mua,
Fanye bei ya jumla sasa
Bei
tufanyie bei ya jumla.
tuondoke.
ya jumla hapo.
Wote kabisa, yani bei ya jumla.
Wote hapa
Hii.
Hela si zipo magetoni vipi tunaweza kwenda?
full zote hizo.
Sisi kwetu tunaambiwa mteja ni mfalume. Kama mteja ni mfalume, mimi naenda popote mburi. Sierra si uhakika.
Uhakika.
Si uhakika buraza, wewe ni mstaarabu buraza.
Mfuko wa shati, mfuko wa shati, hela mfuko wa shati.
Mua taratibu mua.
Sasa buraza.
Twende sasa hapo au?
Twende buraza. Haina shida.
Twende mageto.
Si uhakika lakini buraza. Mimi
Hela ipo.
Ndio.
nawaamini. Buraza mimi nimekuamini wewe ni mstaarabu buraza.
Hela ipo usiwaze.
Mua, mbona unaogopa?
Mimi siogopi. Mimi mteja mfalme buraza.
Haya, twende mageto ukachukue pesa hiyo.
Twende buraza.
Sawa.
Hizi nguo zitapendeza buraza. Unaona kama hii nguo buraza.
Ndio mua.
Buraza hii nguo ni nzuri.
Ehe.
Hii nguo nimechukua pale Ujiji.
Kigoma.
Ujiji.
Kigoma yenyewe. Hivi Kigoma nguo mnatoa wapi?
Bado tunapambana. Nukta nasema tena nukta. Narudia nukta. Bora niweke nukta, nimechoka. Macha kijana msumbufu sana, huku viana penzi misukosuko. Pale kumbe kijana machachari, ndugu wanamgeuka, marafiki wanapotea. Maisha ni vita, lakini ndoto hazizimiki kamwe. Kwenye ramani ya mafanikio nasimama, sina
Ah, bwana Solo.
Ah, vipi mkuu?
Ah, za masiku.
Fresh. Kwema.
Kwema kabisa, sijui wewe.
Unaendaje ndugu yangu?
Fresh kabisa kaka.
Karibu sana hapa ofisini.
Ah, nakuona upo katika kazi zako hapa.
Eh, bwana, si unaona? Ah, bila kuhangaika hivi huwezi kupata nani matokeo mazuri. Si unajua?
Hongera sana, hongera sana.
Tupumzike hapa kidogo tuzungumze. Naona siku zimekuwa nyingi.
Kabisa kaka. Vipi biashara ndugu yangu?
Ah, bwana, biashara ndio kama unavyoiona hapa. Tunaendelea vizuri of course.
Ah, naona vitanda hapa, kabati.
Improvement yenyewe ndugu yangu, tumeendelea endelea kidogo, tunashukuru Mungu. Si unajua?
Ah, kabisa kaka.
Vipi lakini shemeji anasemaje huko nyumbani?
Ah! Kuhusiana na shemeji ndugu yangu. Juzi kati hapo mwanangu ilitokea scenario ambayo sijaipenda sana.
Wapi huko?
Maana niomba appointment na ya mwangu yule shemeji. Sasa katika kukutana naye hapo akatokea mshamba mmoja. Huyo mshamba mwanangu kaja pale ananivimbia mwanangu. Ah! Unajua alichukua action. Yaani baada ya kuongea na mpenzi wangu alichukua action.
Nakujua,
ya kutoa, umesikia, alitoa ile pesa afu akaichapa mezani mwanangu.
Anaonekana ana kibunda sana mshamba.
Simami kwa jinsi nilivyo muobserve mwanangu yule mtu. Anaonekana ana pesa, ana mawe. Oh, ana mawe. Kaka, sikuongea chochote, huwezi amini. Nibaki tunamtazama na kuangalia hivi.
Nyong'onyea.
Eh, mwanangu. Kaka, nilishindwa kuongea mwana. Huwezi amini, yani nikaa tu baki kimya. Sema action ambayo nilichukua mwanangu. Nahisi demu wangu atakuwa yani hata kuja kusahau.
Maisha ni magumu lakini bado tunapambana. Nukta nasema tena nukta. Narudia nukta. Bora niweke nukta, nimechoka. Macha kijana mpambanaji, hasalimu amri. Licha ya kukosa kazi bado anaamini atatoboa. Watasema sana lakini muda utaamua. Maana yupo Max kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Yeah.
Sikia kwanza.
Buraza.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Buraza mimi Naomba 94 buraza.
Kwanza iko kofia. 94 ya nini? Mtoe begi. Leta begi, leta begi.
Mimi ni mtoto wa kimaskini.
Ngoja bwana, maskini wewe wa kwanza, maskini wewe kidogo. Chukua dawa hizo, chukua dawa. Piga kelele tukuue, sawa? Piga kelele tukuue. Inuka, inuka, simama, simama.
Basi niachie roho yangu buraza. Piga basi mwili wangu.
Simama. Simama wewe, simama, simama.
Unavaa vitu vya muhimu.
Simama, simama. Sikia.
Unaambiwa usije, acha ndala.
Chukua simu, chukua simu.
Buraza hiki mara ya
Ah, wewe. Sikia, sikia. Ah, wewe.
Koka juzi buraza. Bwana anadaiwa 12.
Wewe, mua. Wewe. Nitakuua, sawa? Piga kelele uone. Tulia hapo, kaa chini, kaa chini. Kaa chini hapo.
Nukta nasema tena nukta. Narudia nukta.
Kwa sababu kaka nilichukua action ya hasira sana nikaondoka pale. Huwezi amini.
Unajua kibaya ni kitu kimoja. Kutegemea mwanamke mmoja. Mimi siwezi kuishi na mwanamke mmoja.
Kaka,
Ukijaribu kuangalia mimi tu binafsi.
Kaka, Kaka nisikilize.
Huyu akinizingua naenda kwa huyu.
Vii ndo mwanamke ambaye nampenda. Mimi hapa nampenda sana.
Wewe unaamini vipi yeye kama anakupenda hivyo?
Mimi naamini.
Acha mambo hayo. Hayo mambo ni ya zamani ya babu zetu huko.
Mimi naamini
Sasa sisi ni nani sasa hizi?
Nani huu nani, yani jamii ya utandawazi sasa.
Basi kaka,
sio kutegemea mtu mmoja, utalia. Watoto 2000 sio poa.
Naomba ushauri wako. Naomba ushauri wako.
Mimi ushauri wangu ni kwamba mimi siwezi nikaishi na mwanamke mmoja. Leo nipo na shemeji yako huyu unamjua, lakini yupo ambaye ananiliwaza, akinizingua nakuja kwa huyu. Sasa wewe ukiniambia eti mimi hii wewe.
Kwa sababu Hapo nataka kusema kwamba mimi nifanyeje sasa hapo?
umie. Ah, wewe ujiongeze bwana, wewe mtu mzima. Wewe scenario kama hii hapo afu unataka unacheka cheka tu from nowhere. Jaribu na wewe utengeneze sehemu ya kumuumiza. Hii? Wewe naye.
Sema kaka, kuna mali nimeipata hiyo.
Wapi hapo mwanangu?
Nikutana nao njiani nikachukua ma contact mwanangu. Inaeleweka?
Hayo ndio maneno sasa. Sasa ukitegemea tu unakuja unalialia hapa kwangu, mimi si mind mwanangu.
Kwa mwanangu hapa nategemea jioni hivi. Ni cheki kwanza.
Hayo ndio maneno.
Kwa mali
ndio maneno ya kiume. Wewe usililie mwanamke mmoja bwana. Unajua maisha sio ya hivyo sasa hizi.
Nimekupata.
Kwa hizo changamoto achia wazee.
Hapo nimekupata kaka.
Sisi yani sisi tuumie na kazi. Sio kukaa tuanze kulizwa na mapenzi mwanangu. Mimi si yani sijapenda hicho kitu. Kaa fikiria, malizia hapo shughuli zako nini. Yule demu anajifanya mjuaji, ameshapata kijamaa chenye hela Chana nacho.
kabisa.
Wewe ishi na nani nyingine? Yaani kule nyumbani unafika tu kama atakuja usimkatae. Lakini wewe unakuwa unajua kakuponea mimi ni sehemu fulani, zingatia huku kakuponea, achana na huyu mshamba.
Hapo nimekupata mwanangu. Sema nini sasa kaka?
Oya mwanangu.
Tutasomana mwanangu. Huo ushauri wako. Wewe nimekukubali mwanangu.
Haina noma.
Hii lazima niicheki.
Mali sasa kitanda.
Pamoja Ah, kitanda.
Kitanda sasa hivi.
Sasa wewe demu akikubali. Akikubali tu. Hii kitanda hiki hapa.
Ukija kununua kitanda kuna meza yako pale mwanangu kama
akikubali tu mwanangu, fresh na kitanda.
Kwa haina noma, ngoja mimi niendelee na shughuli Haina noma.
zangu. Piga kazi kaka. Pamoja.
Nukta. Nimechoka. Nukta. Nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta nalia. Nimekupa penzi safi, nikakupa thamani, we ukanirudishia maumivu yasiyo na imani. Ahadi zako zimekuwa upepo, maneno yako matamu, lakini ni sumu moyoni. Mungu, nikaamini kwa upofu, nikaumia moyoni. Nukta, nukta. Nimechoka, nimechoka. Nukta. Nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho.
Mambo.
Poa, mambo.
Fresh tu, mzima wewe?
Mzima za siku.
Ah, za siku nzuri tu, sijui kwa upande wako.
Mimi niko poa tangu siku ile.
Nzuri. Sema lengo la kukuita hapa ni kukuomba msamaha kwa sababu sikutegemea kama ungeweza kutokea. Kwa sababu siku ile mligombana na mpenzi wangu, najua hujafurahishwa jambo hilo. Si ndio?
Vitu vya kawaida, si unajua?
Sawa, lakini nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa sababu mimi ndio chanzo cha ile siku ile. Kwa hiyo maana nimekuita hapa ili kukuomba msamaha, sikutegemea kama ungeweza kutokea.
Usijali, lakini sikuchukulia serious sana kihivyo. Ni kawaida.
Sawa, lakini huwezi amini, yani kutokana na ile tukio la siku ile, akili yangu tu yani inatamani yani kuongea na huyu mdada, na ndio maana nikakuita hapa.
Kwa akili yangu ikawa bado nahitaji kuongea na wewe. Hivyo nimefurahi kuona umetokea maeneo haya. Natumaini pia mimi umefurahi.
Nimefurahi pia kwa hao.
Mbona kinyonge hivyo?
Ah, uko sawa.
Uko sawa kweli? Au unauwaza shemeji?
Wala hata sina hiyo shemeji mwenyewe na wasema.
Ah, ni uko single. Sawa, lakini nimekuja hapa pia kwa sababu nimeona kabisa ni akili yangu sasa hivi kutokana na event ya siku ile, tukio siku ile, kwamba nazidi kukuwaza wewe, yani tuwe karibu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa lengo moja, kukuomba ukaribu mimi na wewe kama hutojali.
Sijakuelewa ni maanishaje.
Yaani nahitaji ukaribu mimi na wewe tuwe karibu tu, yani kubadilishana mawazo ya hapa na pale, kwa sababu huwa napitia changamoto mingi. Kwa hiyo nahitaji ukaribu mimi na wewe kama hutojali.
Hapo sasa sijaelewa ni urafiki au unamaanishaje?
Leo tukaanza kwenye lengo la urafiki, lakini huwezi jua baadaye itatokea nini. Kwa hiyo nahitaji hamasa yako ya kuwa karibu na wewe, kwa sababu moyo wangu tu umejikuta ni nahitaji kuongea na wewe wakati mwingine, na ndio maana nimekuita mahali hapa.
Mimi kuhusu mpenzi wako akijua,
Mimi naamini mimi ni mwanaume, nitafanya juu chini asiweze kujua kwa chochote kile, yani asiweze kujua kama mimi na wewe tunawasiliana.
Mimi sipendi ugomvi unajua.
Naelewa. Kwa hiyo mimi
Sipendi ugomvi anakuja kutokea huko mbeleni. Sasa sitaki kuja kuniletea shida baadaye.
nakuahidi haitaweza kuja kujitokeza kabisa. Nakuahidi haitaweza kujitokeza.
Sawa.
Kwani unafanya shughuli gani?
Mimi ni hivyo tu.
Hauna shughuli yoyote ambayo inakuingizia pesa hapa mtaani?
Ninayo. Nauza urembo mimi.
Shughuli gani? Ah, vitu vile vya urembo urembo wanawake, kucha hizi, sijui eleni.
Giza, hata kama naumia.
Oh.
Nilikuwa nikisamehe, nikivumilia sana, lakini ulizidisha, ukanitesa, sio kawaida. Leo nimeamka, nimejua thamani yangu, sitaki tena kuumia kwa ajili ya mapenzi yako.
Kiongozi.
Oh, kama kawa.
Safi, mambo vipi?
Good sana.
Habari ya kazi?
Ah, uhakika. Karibu.
Asante. Hivi mna huduma ya kutop up hapo?
Ipo.
Mna top up eh?
Ipo lakini zimebaki simu mbili tu hapa kiongozi.
Simu mbili. Kwa mfano nikiwa na simu yangu hii hapa na top up kwa shilingi ngapi? Samsung hiyo.
Hii Samsung yani cheki kwanza hii. Hapa unaleta tu 100.
100 unanipa simu gani? Hebu hizo.
Ngoja nikuonyeshe. Cheki hii hapa. Kuna hii alafu kuna hii. Cheki.
Pixel eh? Kwa mfano hii inaongeza shilingi ngapi?
Pixel hii hapa Samsung.
Hii?
Hapo naongeza 100 tu.
100 100 mbona sina?
Ongeza 100 tu kiongozi.
Haipungui hapo?
Haipungui.
100 changamoto kaka.
Sasa si unaona hii simu kwa mfano. Hii simu imepasuka.
Punguza punguza hapo kiongozi.
Hii imepasuka. Hapa labda unipe 100 nani unipe 60.
60,000.
60,000 tu hapo.
Niangalizie sasa cover lake niweze kulipata hapo.
Hii eh? Ah, uhakika.
Cover lake angalizia hapo.
Ni cheki cover.
Tuweze kupata cover lake hapo. Ah, cover ndo hili eh?
Hili hapa kiongozi.
Sawa sawa.
Cheki cheki hapo nini unyama.
Kwa hiyo hili ndo lina nani hapo, si ndio?
Limekaa. Ile limekaa vizuri tu.
Ndio. Ndo msanii nikupe hiyo 50 eh?
50 tu hapo.
Sawa sawa.
Kwa mdogo wangu.
Oh, kiongozi.
Oh, ni aje?
Kama kawa sasa ni aje hapo.
Kitu hapa shapona?
CCTV kamera eh?
Eh.
Shapona hii. Nilishaitengeneza toka juzi.
Ah, maana nilikuwa nataka niete fundi hapo.
Ah, uhakika ilishakaa sawa hii.
Basi hamna shida, endelea na kazi.
Ah, poa kiongozi.
Hebu ngoja kwanza. Mna CCTV kamera hapa?
Ipo.
Acha bwana.
Ipo, sema tu ndo nimeingia hapa sijaiwasha bado.
Kwa sababu mazingira yetu haya vitu ni kama duni, huwa hivyo vitu ni adimu kuvikuta hapa.
Ah, Vipo, vipo.
Nyinyi mko nayo eh?
Tuko nayo pale na inafanya kazi vizuri.
Basi sawa sawa kiongozi. Sasa mimi hapa pesa sina. Ngoja nikachukue then hii simu weka nayo nitakuja kuchukua. Haina shida.
Basi uhakika usinizingue basi mwanangu.
Nitaijia, haina shida. Haina shida. Si umeniambia 50,000?
Urudi bwana.
Sawa sawa.
Uhakika nakutunzia kabisa.
Haina shida kiongozi.
Poa poa.
Sawa.
Nukta, nukta, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta
Pazuri sana hapo.
Kabisa kabisa.
Ujue napendaga sana kukaga maeneo kama haya ya ziwa kwa sababu nakumbukaga mbali sana.
Ndio.
Nakumbuka utoto wangu nikiwa hapa.
Okay.
And I'm proud of this place.
Yes.
Naamini katika eneo hili hapa ndo kuna historia kubwa sana inayonihusu mimi. Na ndio maana leo nimekuchukua uje katika eneo hili na wewe ulitazame.
Ndio. Asante sana basi.
Unausikia upepo lakini
Ah, kwa kweli upepo unapendeza.
upepo mzuri mno.
Ah,
Kuna milima ile yote ile ni milima ambayo imezunguka ziwa hili. Milima hii yote milima mizuri sana, mawe ya kutosha, upepo wa kutosha sana na enjoy.
yeah, ninaona. Mm. Mm.
Hii ndio sehemu pekee ambayo huwaga napata furaha ya maisha yangu.
Okay.
Yeah. Yaani napokuwa hapa
Mm.
Dax, mimi ndo najihisi niko comfortable.
Ndio basi.
Najihisi niko comfortable sana hapo kwa maeneo kama haya. Kwa sababu you can't believe, lakini mara ya kwanza mimi nafanya tukio ilifanya katika ardhi hii.
Okay. Mm.
Kuna historia kubwa sana na ile eneo. Lakini nilikuwa na wazo leo.
Ndio basi.
Na baada ya kutoka Ujerumani takriban nimetumia kama sasa hivi na kama wiki moja na siku mbili nipo ndani ya nchi tayari.
Ndio basi. Mm.
Kitu ambacho kinanifanya nihitaji kuonana na vijana wangu.
Ndio.
Sijaonana na vijana wangu kwa muda mrefu sana. Kumbuka watu wengi sana wakina Dore, you know?
Yeah. Yeah.
Kumbuka sana. Kumbuka watu wengi sana. Yeah. Lakini fanya kitu kimoja.
Okay.
Tutakapotoka hapa, tuma jumbe kwa wote. Nahitaji kuonana. Na swala muhimu sana kuzungumza nao. Sawa?
Okay.
Tax.
Ndio basi.
naweka mwisho bila kurudia. Moyo wangu nautuliza hata kama naumia. Nilikuwa nikisamehe, nikivumilia sana, lakini ulizidisha, ukanitesa, sio kawaida. Leo nimeamka, nimejua thamani yangu, sitaki tena kuumia kwa ajili ya mapenzi yako. Nukta, nukta, nimechoka, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta.
Mwanangu Macha.
Ndio.
Mwanangu natakiwa nitafute demu mwanangu.
Mwanamke tena unataka?
Mwanangu, unaona kama nilivyopata steam hapa? Nikipata demu sasa, akubabake ni sherehe.
Wewe sasa hivi tafuta hela. Alafu sasa sikia. Umeona ule mzigo wangu wa ile siku nakwambia nimeuchukua.
Bwana, juzi kati si nimeingia mjini kati hapo. Nataka ni usukume. Sawa. Nimeingia kwenye duka moja wana top up. Unajua huduma ya kutop up, unaongezea hela wanakupa simu nyingine.
Simu nyingine.
Nimeingia pale, si nimetoka na tambo lingine. Kumbe bwana kuna CCTV camera.
Macha, nilikwambia acha wizi Macha. Ah.
Kaka, tutaishije mjini hapa? Nusu nife ndugu yangu. Kwanza nilivyosikia tu jamaa anakwambia CCTV camera ipo imepona. We, huo moyo kwanza ukanipa.
Kwanza ilikuwaje kuwaje yani mpaka ukajua kama kuna CCTV camera?
Si yule jamaa wakati ananifanyia mpango wa kuniuzia. Wakati anafanya hivyo, bwana sijui amepigiwa kumbe iliharibika sijui, kumbe jamaa ameshatengeneza. Kilichonisaidia ni kwamba jamaa alikuwa hajaiwasha siku hiyo. We! Lakini mpaka hapo tu alivyoniambia anamjibu yule jamaa ipo CCTV camera. Ah, nguvu ziliniisha ndugu yangu, nikaachia vitu vyote mezani pa.
Haya sasa wangekukamata ungefanyeje hapo wangekukamata?
Baba piga kwanza kitu.
Tuache wizi Macha. Ah. Sio mishe hizo.
Tutaishije mjini hapa? Wewe maisha yetu tunajua.
Ndio. Ila sio lazima tuibe. Unaona sasa mwanangu umeenda. Umekutana na kamera. Ehe, ujanja unaweka wapi sasa? Sura yako ikishaonekana kwenye kamera hivi baba. Hauna pa kwenda.
Nilichoshukuru pale jamaa alikuwa hajaiwasha. Sawa. Ila nimetoka na tambo lingine. Sasa uone ni mtaa juu. Acha ujinga. Nimeiba tambo lingine.
Sasa mwanangu tuache wizi. Sasa hili tunalisukuma.
Sasa unanisupport au mbona sikuelewi? Mara unipe tano, mara tena unanikataa.
Sasa.
Yote yanasukuma.
Hii ni hela, hii ni hela. Hemu ulio nani? Au hujaja nalo leo?
Sijaja nalo, ngoja. Bado.
Mbona kikohozi au ndo Konde Boy nini?
Konde Boy mjeshi eh? Nimepatia. Ngoja nirudie. Ngoja. Hapo.
Hii yenyewe baba.
Iko vizuri eh?
Hii yenyewe.
Si ndio?
Washa niwashie kwanza.
Washie.
Niwashie maana naona.
Kwa. Utakuja kutuua mjini hapa.
Ah, jeshi.
Iko vizuri eh?
Iko unyama mwanangu.
Kama Konde Boy kabisa.
Yaani mle mle.
Ngoja. Alikuwa anafanya hivyo eh?
Sasa inatakiwa upite kama Bob Marley.
Wanawake acha, watakuchelewesha. Tudili na kutafuta hela, kama unaiba njia zote ili upate pesa. Wanawake acha, sawa? Watakuchelewesha.
Zima gari hilo. Nimesema zima gari hilo. Sogeza hichi kitu kule.
Unajua nini?
Mjini pesa hapa.
Unajua nini? Kuna wengine wameoa ndo wakafanikiwa. Mimi nakwambia Macha.
Umeona?
Kuna wengine walipooa ndo mafanikio yakaja sasa. Hujui demu anakuja na nyota gani mwanangu.
Kwamba unataka kusemaje? Wanawake wa saizi wana nyota.
Kuna dada wana nyota kali.
Acha ujinga.
Mafanikio yako yako kwake.
Kwa mwanamke? Mafanikio yangu hapo kwa mwanamke mimi naenda kuiba mimi. Ila sema hilo wazo zuri hilo.
Mimi nakwambia mwana. Alafu ukioa lazima masuala ya wizi unayaacha.
Nitapendeza nini?
Kwanza unakuwa unapigiwa pasi nguo nini, yani unanyoosha.
Napendeza.
Yani
Sasa sisi masela kupendeza wapi? Sema kuna mtoto anaitwa Jamila huyo. Toka muda ujue anasemaga ananipenda, afu sasa ile unajua mimi muuni masuala ya kazi nini.
Hayo ndo mambo. Hayo ndo mambo sasa.
Nabii kweli niwe na mahusiano eti.
Oa mwanangu, sio kuwa na mahusiano. Oa kabisa kama inawezekana.
Niwe kabisa. Sasa ishu kazi hatuna. Labda ni tu na mpenzi, kazi sina.
Kama huyo Jamila, si unasema kuna Jamila?
Yule Jamila ananipenda.
Anakupenda.
Ah, mimi tu masigala ama wizi wizi ndio maana nakuwa namzingua.
Sasa akishakupenda vizuri kabisa, ukishamuoa. Hivi unajua kama mwanamke sawa, mwenye akili timamu akiolewa lazima mume wake anapata hela.
Acha bwana wewe.
Kwa sababu gani? Sio lazima akafanye kazi yeye, hata ushauri anakupa ushauri, bwana Macha fanya hivi na hivi na hivi tupate hela. Unaacha wizi.
Kuna muda unaongea akili wewe. Hata kama unavuta sigara kichwa kumbe lina akili.
Nikishamoka hivi.
Unajua hilo wazo zuri hilo.
Nikishamoka hivi unachaji.
Hilo wazo zuri mwanangu. Una akili kuna muda eh? Kumbe sigara inakuongezea akili eh?
Lifanyie kazi.
Bidi nipate mchumba fulani.
Unadhani bila sigara bila bangi Bob Marley angekuwepo tungemjua wote?
Unanifurahisha. Una enjoy mwanangu.
Acha tu.
Kula vitu hivyo, kula vitu. Piga kama Konde Boy, kama nilivyopiga mimi. Piga kama Konde Boy. Harmonize we.
Fanya uoe sasa, sio kucheka cheka.
Yule Jamila nitamtafuta na aliniambia ananipenda. Sasa unajua si masela mambo ya kazi nini.
Mdada akishakupenda tu, akikupenda tu lazima akupe mawazo ya kuoa.
Acha bwana.
Na ukishamuoa sasa anakupa mawazo, fanya hiki na hiki tupate hela, unaona? Unapata hela ya kula, ukose hela ya kula.
Ngoja sasa yale matambo mawili ni asukume, alafu nikamfuata yule Jamila yule. Hapo nitulie niache wizi kila kitu.
Ukishasukuma hayo, yafanye kama hela ya kuanzia maisha sasa.
Na huyo mtoto eh?
Na huyo mtoto.
Safi, uko vizuri. Kuna muda una akili yani ukivuta sigara wewe.
Gonga tano.
Ah, piga kitu hicho.
Yule kijana nilimwambia kuhusiana na faili yuko wapi? Nipe faili hilo. Nipe faili hizo. Nani aliyepoteza faili? Nani aliyepoteza faili?
Mnajua vijana mnafanya mambo ya kijinga jinga, mambo ya kipumbafu pumbafu kwenye kazi. Natumia mamilioni, nawekeza kabisa, natumia pesa nyingi sana, mnakuja kufanya uzembe kwenye kazi. Nani niliyemkabidhi siku ile mzigo aupeleke? Nani nilimpa oda ya kusafirisha mzigo? Niliyemwachia faili za picha azifanyie kazi.
Mimi boss.
Kwa hiyo wewe ndio ukipewa oda unazipeleka ndivyo sivyo. Imefikia hatua imebakia kidogo sana, kidogo sana mnasa katika mikono ya polisi. Kidogo sana. Mna mambo ya kipumbafu pumbafu, mambo ya kijinga jinga. Nawapatia kazi ya mamilioni, mnaniingiza hasara kabisa, kijinga jinga. Alafu kuna mmoja kati yenu alivyoona nimeondoka akajua kwamba hii ni fursa ya yeye kutafuta watu wa kushirikiana nao, akataka kukwamisha mzigo wangu. Ana akili za hovyo, akili za kijinga jinga. Na yule ambaye nilimpatia wakati naondoka kwenda Ujerumani, nilimwachia file lenye picha. Nafikiri ni wewe. Pate file. Nipe file. Kazi ulifanya?
Ndio boss.
Sitaki uzembe kwenye kazi. Mwe mnatumia akili. Mwache upumbavu, mwache ujinga. Usiniingize hasara mimi. Sitaki hasara, sitaki ujinga kwenye kazi. Dax. Dax.
Ndio boss.
Umefikia wapi kwenye kazi ndio kuagiza?
Samahani boss. Hayakuwa matarajio yetu mzigo kupotea. Lakini ninadhani miongoni mwetu kuna mtu anatusaliti.
Wewe ndio miongoni mwa wale watu wajinga, wapumbavu ambao hawakamilishi kazi kwa wakati. Na mambo ya kijinga jinga, mambo ya kitoto toto kwenye kazi kama hizi, kazi hatari kabisa hizi. Alafu kuna mmoja kati yenu, ngoja niwaonyeshe nani.
Nukta, nukta, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu, Ninapokupenda najikuta nalia. Nimekupa penzi safi, nikakupa thamani, we ukanirudishia maumivu yasiyo na imani. Ahadi zako zimekuwa upepo, maneno yako matamu, lakini ni sumu moyoni Mungu. Nikaamini kwa upofu, nikaumia moyoni. Nukta, nukta. Nimechoka, nimechoka. Nukta. Nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Mimi basi inatosha, sitaki kuendelea. Mapenzi haya yamenichosha, siwezi kuvumilia. Nukta, naweka mwisho bila kurudia. Moyo wangu nautuliza, hata kama naumia. Nilikuwa nikisamehe, nikivumilia sana, lakini ulizidisha, ukanitesa sio kawaida. Leo nimeamka, nimejua thamani yangu, sitaki tena kuumia kwa ajili ya mapenzi yako. Nukta, nukta. Nimechoka, nimechoka. Nukta. Nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nukta, basi inatosha, sitaki kuendelea. Mapenzi haya yamenichosha, siwezi.